Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kwa mara nyingine tena ni kukaribisha katika simulizi. Mimi ni Daniel Amando, msimulizi wako, lakini mwandaji wa simulizi hii ni Moses Sakira. Simulizi inakwenda kwa jina la Mchuma Janga. Mchuma Janga hula na wakwao. Nikukaribishe umakinike nami mwanzo hadi mwisho. Tafadhali karibu. Msikilizaji, majira ya saa 2:30 za usiku, Kirundu na Salimu walifanikiwa kufika Bukemba. Na wakati wanawasili kwa mama Kirundu, walikuwa na kilo 2 za nyama mikononi mwao. Mama alikuwa tayari anajitayarisha kulala. Nyumba yao ilikuwa na muonekano wa tofauti na jinsi ilivyokuwa kabla hajaenda mjini. Ilikuwa imeezekwa kwa nyasi katika chumba kimoja na baraza, na upande wa pili ambao ulikuwa na chumba cha Kirundu ulikuwa uko wazi kabisa. Na mara baada ya kufungua mlango na kugundua kuwa mwanaye amerudi, mama alimpokea kwa shangwe kubwa sana. Mwanangu umerudi, karibu tena. Jina la Maulana na lishukuriwe. Nalijua mwanangu lishakufa, maana tangu uondoke sijawahi kupata fununu yoyote kukuhusu wewe. Hata hivyo, mwanangu uliondoka pasipokuaga. Mama alizungumza maneno hayo huku akiwa na uchungu mkubwa moyoni mwake. Pamoja na furaha tu ya kumuona mwanae, lakini alikumbuka mateso aliyoyapata kipindi ambacho mwanae Kirundu hakuwepo. Kirundu na Salimu walilala barazani, kwani chumba cha Kirundu kilikuwa bado hakijaezekwa. Kuta zake pia zilikuwa zimeanza kuporomoka. Mvua za masika ziliishia kwenye ukuta huo. Asubuhi yake Salimu alichelewa kabisa kuamka, kwani alikuwa na usingizi ulionekana kuwa mzito sana. Na kwa bahati mbaya hata alipoamka aliongea maneno ambayo yaliwachanganya sana. Furaha, usiniache. Napenda niwe wako siku zote, na magari yangu yote nitakupa wewe. Mama Kirundu alishangaa sana kusikia maneno yale. Mama Kirundu aliuliza, mwanangu una matatizo gani? Aliamka kutoka sakafuni, mara akaparamia ukuta ili atoke nje kwa kupitia darini. Akashindwa. Alijikuta akirukia mti mkubwa ambao ulikuwa ndio muhimili wa nyumba, na kisha akaanza kubembea. Mara alisikika akiongea maneno ya ajabu. Mimi nina akili nyingi sana, wala hamniwezi. Nchi yote hii inajulikana. Naweza kwenda kwa rais nikanywa naye chai. Alianza kucheka vicheko vya ajabu. Salimu aliendelea kujisema mwenyewe. Akawachia ule mti, akaanguka chini. Akapiga magoti, akamwangalia mama Kirundu usoni. Akatabasamu na kuanza kucheka bila kuongea kitu. Kirundu na mama yake walibaki wamepigwa na butwaa tu. Hofu ikaanza kuwatanda baada ya kusikia maneno ya Salimu na matendo yake ya mle ndani. Labda walianza kuhofu wakidhani huenda amepatwa kichaa, kwani aliyokuwa akiyazungumza hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza kuzungumza katika namna aliyokuwa akizungumza na kufanya matendo aliyofanya. Kila walipojaribu kutaka kumkamata, aliwatisha na kutaka kuwang'ata meno. Mara aliingia chumbani na kutoka na upanga. Akasema, leo naenda kuwinda na huu upanga. Lazima nirudi hapa na paka wawili. Wao ni wajanja wa pori tu, sio kwangu. Basi leo watanitambua. Akageuka upande wa mashariki na kukimbilia kuelekea vichakani. Jamani, huyu mtoto amepatwa na wazimu gani? Mama Kirundu aliuliza. Msikilizaji, miezi 5 ilipita tangu Salimu atoke pale nyumbani. Kirundu naye hali yake ilianza kubadilika. Mwili wake ulianza kudhoofika na kuishiwa nguvu. Alianza kupoteza hamu ya kula. Kwa muda mfupi alipungua kabisa uzito, tena kwa zaidi ya kilo 10. Kadri siku zilivyozidi kusogea mbele, nywele zake zilianza kubadilika na kuwa kama za mtoto mchanga. Sehemu yake ya ubavu kuelekea tumboni ilikuwa na vipele vidogo vidogo vilivyoota kwa mstari. Siku moja Mama Shaloni, mwanamke aliyekuwa rafiki pekee wa Mama Kirundu pale kijijini, alifika kuwatembelea. Alimwona Kirundu amelala, amelalia mkeka kwenye kivuli karibu na mtumbwi. Rafiki yangu, huyu mtoto naye amekuwaje tena? Mbona anatisha sana? Na umekaa naye hapa nyumbani tu? Au una hamu ya kumpoteza? Punguza ulokole wewe. Nenda kazunguke. Hii hali ya Kirundu sio ya kawaida. Lazima kutakuwa na mtu amemchezea, Mama Shaloni alisema. Mwanangu, au utakuwa ulikwapua vitu vya watu huko? Mama Kirundu alimuuliza mwanaye baada ya kuamini maneno ya rafiki yake. Kirundu hakujibu chochote, badala yake alijikuta akikohoa sana kiasi cha kuwatisha. Mama, nisogeze pale juani, nasikia baridi sana, Kirundu alisema na kujifanya hajasikia swali aliloulizwa na mama yake. Aliposogezwa juani, baada ya muda aliomba tena aingizwe ndani. Shoga, changamka ndugu, dunia ina mambo mengi sana. Ukipata mtaalamu mzuri utaniambia. Kirundu atapona tu, Mama Shaloni aliendelea kumshauri rafiki yake. Sina ninalofahamu kuhusu hawa wataalamu, labda tunaweza kushirikiana kutafuta. Nisaidie rafiki yangu.
Humu ndani sina hata senti moja. Ninashindwa hata namna, Mama Kirundu alisema huku akiwa na uchungu mkubwa moyoni mwake. Aliwaza jinsi alivyomzuia mwanaye kwenda mjini, lakini mwanaye hakumsikia, na sasa amemletea baraa. Ama kweli mchuma janga hula na wakwao. Pamoja na yote hayo, bado walifanikiwa kumleta mganga Kabambe kutoka Kaziba, mganga aliyeletwa kunusuru maisha ya Kirundu. Wenyeji wa Kaziba walimwamini sana mganga Kapulu. Hakuna mkuli wala mkosi wowote ulioshindikana kwake, hata awe subiana kwa Kapulu atatulia tu. Alionekana kuifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Alichukua chupa lililokuwa na maji yenye povu ndani yake, akalitazama, akalitikisa, akaliweka kwa pani mwa Kirundu, akamwambia avute pumzi. Akalitoa, akalitikiza tena, akaliinua juu, akalitazama kwa makini, akasema maneno fulani kwa lugha aliyoelewa mwenyewe. Kisha akasema, huyu kijana amekwisha umizwa sana. Mnayemuona hapa si mtu tena, hiki ni kivuli chake tu. Baba tusaidie, tusaidie apone mwanangu, alisema Mama Kirundu. Mbaya wenu yuko ndani ya familia. Nikiangalia hapa, lengo lake sio zuri kabisa. Mama, mmeo na mke mwingine? Mganga aliuliza. Ndiyo, yupo, anaishi huko huko kwenu Kaziba, Mama Kirundu alijibu. Kuweni makini sana na huyu mama, atawamaliza. Ni mtu mbaya sana. Nikiangalia hapa, hata mmeo ameshampa uchafu mwingi. Bila kuzunguka huwezi kumrudisha hapa tena. Sasa tufanyeje Kiti? Hakuna la kufanya. Lakini kwanza mama mwenye mgonjwa na achukue shilingi 75,000 awekee wazee ndani ya hicho chungu, kisha tusikie watasemaje. Akaendelea kumchanja sehemu za mikononi, mgongoni na miguuni, na kisha akatoa maelekezo. Hii nyingine mtampa anywe kila siku asubuhi na jioni. Baada ya wiki 2 aje mtu kuchukua dawa ya kupaka ili haya mapele yakauke, mganga alisema. Alifika mjomba Mlimi akamuona Kirundu. Hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Alikonda sana hadi nguo alizokuwa akivaa hapo awali zilikuwa hazimuenei tena. Hakupenda tena watu waje kumwangalia, maana aliwaona kama watu wanaomkejeli. Mara mjomba Mlimi aliuliza, huyu mtoto ameshapelekwa hospitali kweli jamani? Aende hospitali gani tena kaka? Hivi unaona hili tatizo ni la hospitali kweli? Ni yule mshenzi mke wa Kengwa wa huko kwenu Kaziba ndio anataka kumtoa roho mwanangu. Alikuja mtaalamu hapa akampima, kisha akatuambia kila kitu. Hivi ndio tunaendelea kumpatia dawa zinazomfanya kuwepo mpaka leo, la sivyo usingemuona hata wewe. Dada, maneno gani hayo unaongea? Hivi hamuone kama Kirundu anaonyesha kila dalili ya kupungua kinga za mwili wake? Hivi kila siku hamsikii redioni na kwenye mihadhara wanavyolizungumzia tatizo hili? Siku hizi mambo yamebadilika, si kama zamani. Ukicheza vibaya tu tunakuzika. Mama Kirundu aliuliza, sasa kaka, tutafanyaje? Japo tumeshachelewa sana, lakini kesho nitakuja ili tumpeleke Kirundu hospitali apimwe na kisha tujue nini ambacho kinamsumbua. Akigundulika na maambukizi atapata ushauri kutoka kwa wataalamu. Siku hizi pia nimesikia kuna dawa ambazo mgonjwa akizitumia ipasavyo zinaweza kuongeza siku zake za kuishi. Mjomba alizidi kuelimisha. Mara ilifika siku ambayo nyumbani kwa Mama Kirundu watu walikuwa wamejaa. Wanaume walikalia milago nje mbele ya nyumba ya Mama Kirundu. Mzee Kengwa naye alikuwa amefika baada ya kutokuwepo kwa miaka kadhaa na kujiunga nao. Wanawake waliofunika vichwa, kanga na vitambaa vyeusi walikuwa wamekaa barazani. Walikuwa wakiimba, waliimba nyimbo za maombolezo. Wanawake wawili walikuwa wamekaa karibu sana na Mama Kirundu, wamemshikilia, kamasi zikimtoka, akilia kwa uchungu mkubwa, huku akizungumza maneno, niacheni nimfuate mwanangu, hasa mimi nibaki peke yangu kweli? Nitaishije jamani? Mzee Kengwa ashanikimbia kitambo, hana habari na mimi tena. Angekuwepo hapa labda mwanangu angeishi. Nani atakuwa faraja yangu tena? Mama Kirundu alilalamika. Nyamaza, nyamaza, usilie. Yote ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Ama kweli mchuma janga hula na wakwao, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ilikuwa kama maneno yaliyozungumzwa na watu wasiompenda kumzuia Kirundu kuelekea mjini, lakini kwa kiburi na tamaa zake alikwenda kuchuma majanga, majanga ambayo hakushiriki peke yake, lakini hatimaye sasa anashiriki na ndugu zake. Na huu ndio mwisho wa simulizi ya Mchuma Janga. Mchuma Janga hula na wakwao. Mimi ni Daniel Amando, msimulizi wako, lakini mwandaji wa simulizi hii ya Mchuma Janga.
ni Moses Sakira. Ikiwa utatamani kuwasiliana na muandaji wa simulizi hii, namba zake za simu ni 0764 146 681 au 0715 146 681. Mimi niliyekuwa msimulizi wako Daniel Amando, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.